Unmanageability. Unmanageability part 1. Unajua wakati nilirudi kurealize life yangu vile iko unmanageable, kuna vitu zili happen kwa life yangu mpaka leo hii sometimes haziwezi toka kwa akili because nilikuwa nimetumia muguka na pombe design singeweza kujibuyia hata katroza, hata shati. My friend, niko na thao moja na ninaona pale trouser inatoka 100 na siwezi nunua. Yani life yangu ilikuwa evolve, ina evolve tu hapo tu, muguka, pombe, madri, hapo tu. Na wakati life inakuwa unmanageable, kuna events zi happen, una try kuficha, watu hataona. Wewe unadhani watu waoni, lakini watu wanaona. Mwanaume kuvaa trouser for a whole week, t-shirt moja tu ni kauka nivae, lakini muguka unakula karibu ya punch 500. Yani trust inapotea mpaka mtu hawezi kutuma na 500 ama 300. Nyumba, yani mpaka kulipa nyumba ni shida. Yani life yako imekuwa unmanageable hivyo. Wewe ile kitu unakuwaga tu nayo ni pepa ya muguka na njugu na kasoda kahatori. Na ninakumbukaga time fulani nikienda ndio niende treatment, ile kitu iliniuma sana mpaka wa leo mi hukumbuka. Kwa kale kabafu nilienda kuogea, kabafu kanakuwaga hapa kwetu tu Thika, kanaitwa hapa White Line, kanalipagwa 40 bob. Si nikaenda kuoga, nikaenda kutoa, nikatoa nguo zilikuwa chafu sana, chafu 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 sana. Nilienda kutoa boxer, nikapata ilishakuwa miniskirt. Yaani hapa katikati friction ilikulaga boxer ikaisha. Na boxer ukiona mwanaume imefika mahali huwezi jibuyia boxer, life imeharibika. But nilikuwa napata pesa ya kukunywa nilewe ndrr, na nilikuwa napata pesa ya jaba ya muguka. Unmanageability. Nyumba hauwezi komboa, hauwezi lipa. Mm? Hauwezi lipa. Na stori zako zina evolve tu kudanganya, kudanganya mpaka ushaidanganya mpaka watu wa home. Ukiongea ukweli wanaona tu wewe ni kama unaongea tu uongo. Na unapata ukienda kwa ka closet kako ukiangalia tu nguo twenye uko natwo, haujafikisha nguo tano, hujafikisha nguo 10. Na mzazi ameteta, yani unapata okay, mi sikuwa na wazazi but people walikuwa wanashtuka, mtu kaa wewe, mtu of your caliber, unashindwaje hata kujibuyia trouser, hata ka t-shirt? Kwenda ushago kukiwa na event, not unless ulipiwe fare, uko town. Nakwambia unmanageability ikikuhit wakati unatumia muguka na pombe, utaiona, usiwaiona. Na ujue you become selfish. Pesa yako huwezi nunua kitu ingine, huwezi nunua food, chakula, uende ununue tu chakula ati leo nimekuja na kula 180 na kuja 200. Na utapata kuna mtu anabishana na wewe anakuambia ati ni wewe ulikubali kukua addict. We mwenye unatumia hizi vitu, uko kwa stage, uko kwa process, ni kuiva unaiva. Usipochange saa hii utajipata tu hapo, utajipata base ya jaba 4 hours to 5 hours doing nothing. Unajua hiyo base ya jaba inakuwaga na watu wanajifanyaga wajuaji, kuna maloya, kuna manasi, kuna madaktari, mastori za uongo. Hapo ndio stori za jaba zilianzia. Mnaongeanga stori za ukweli. Mkishaongea stori za ukweli zikiisha, mnaanza stori za jaba, na ndio ziliitwa stori za jaba because most of the stories zenye mnaongeanga hapo tu ni mapara na entitled na mastori za mi kwetu sisi ni matajiri, mama yangu anakuwaga sijui wapi, sistangu ako majuu, baba yangu ndio mwenye ploti fulani, mi nilisomea law, Sijui ulikuwa ulisomea law kukaendaje? Mimi nilikuwaga sijui, mimi nimesoma medicine alafu kukaendaje? Sasa hiyo base ya jaba au ndio huyu mnyamazisha watu hapo na hizo mastori. Mm? Overthinking, eh? Wana overthink na ukikula jaba na unakunywa tei, sijui ni nini, utakagi kuona dem. Yaani ni ngumu uone mtu anatumia hizo vitu ati ako na kadem mahali. Na ukiwa na dem, watu wengi wenye wanakuwaga hivyo wakiwa na dem, jua huyo dem pia anatumia kama yeye. Wote ni ya life yao ni wanaishi maisha mbaya, ni wacha, yani life mbaya sana. Na not unless usaidiwe kujitoa kwa hiyo, kujitoa hapo inakuanga ngumu sana, not unless you get help. Mm.